Na hatia katika kujishughulisha na masuala ya rushwa. Ikumbukwe kwamba mwaka 2017 kuna watuhumiwa ambao walifikishwa mahakamani na kukutwa na hatia, Mheshimiwa Spika, na hatimaye kulipishwa faini. Lakini vile vile mwaka 2018 kuna kesi moja ambayo ilikuwa ni maarufu sana hapa nchini ambapo kuna mtuhumiwa alikutwa na hatia ya kula shilingi milioni 90 za chama cha michezo cha mpira wa miguu nchini TFF, na yeye vile vile alifunguliwa mashtaka ikiwemo ya uhujumu uchumi, lakini na baadaye kuweza kulipa fedha hizo kuzirudisha katika TFF. Kwa hiyo tutaendelea kushughulika na watuhumiwa wa aina hii. Nikijibu swali la pili, Mheshimiwa Spika, la Mheshimiwa Shangazi, ili kuziba mianya, sote tunafahamu kwamba sasa tunaenda kwenye ulimwengu wa teknolojia. Hivyo basi ni waase wenzetu wa TFF na timu za mipira wa miguu kwamba sasa waende katika kuachana na tiketi zile za vitini vya kuchana na waweze kwenda kwenye electronic ticket. Hii itasaidia sana upungufu na upotevu wa mapato. Itaongeza mapato kwa timu zao, lakini vile vile kwa TFF. Vile vile niwaagize, kwa sababu e-government iko chini ya ofisi yetu, Mheshimiwa Spika, niwaagize hapa mbele ya bunge lako tukufu washirikiane na wenzetu wa TFF ili kuweka mfumo bora wa kukata tiketi za kuingia katika michezo. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie tu kwa kusema katika hizi trend tuliyoiona 2019 ya Januari kupata milioni 122 na Machi, mechi zote hizi zilikuwa ni za timu ya mpira ya Simba. Kwa hiyo kumeonekana kukiwa Simba inacheza uwanja unajaa sana, lakini bado mapato yanakuwa hafifu ukilinganisha na timu nyingine ambayo ni kubwa Afrika Mashariki na Kati. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa, mwe mnasikiliza majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kuna timu zikicheza uwanja unajaa sana. Swali la nyongeza. Nimekuona Mheshimiwa mbunge wa Kinondoni, Mheshimiwa Tarimba.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kunipa nafasi kuuliza swali la nyongeza na hili linahusu rushwa. Weekend iliyopita timu ya Prisons ilicheza na mabingwa wa kihistoria Young Africans kule Katavi, na katika mchezo ule baada ya kumalizika na mabingwa hawa kupata ushindi, kiongozi wa Prisons alisimama na kusema kwamba, na amenukuliwa katika vyombo vya habari, kwamba timu yake ilikuwa iko katika kuhongwa milioni 40 ili iweze kuachia mchezo ule. Je, serikali haioni sasa kwamba taarifa kama hizi ndizo za kuanzia kufanya kazi na kuwahoji watu kama hawa ili tuweze kupata ukweli? Asante Mheshimiwa.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Abbas Tarimba, mbunge wa Kinondoni, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kumekuwa kuna tabia ya viongozi wa timu mbalimbali hapa nchini, hasa wanapofungwa na Yanga Africans, kwa halali kabisa kutoa kauli za kwamba walihongwa. Ni ifike wakati sasa viongozi wa timu hizi na timu hizi na Watanzania kwa ujumla wakubali kwamba Yanga Afrika, Yanga moja ndiyo timu bingwa hapa Tanzania na timu bora hapa Afrika. Kwa hiyo wanapofungwa wakubaliane na matokeo. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Jamani, mechi iko Jumamosi. Jumatatu tutakutana uwanja huu huu hapa. Mheshimiwa Festo Sanga, mbunge wa Makete, swali la mwisho la nyongeza. Kuna majibu ya nyongeza? Oh, Mheshimiwa Waziri wa Michezo, tafadhali.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri Deo Ndejembi kwa kujibu maswali vizuri. Hongera sana. Mheshimiwa Spika, pamoja na waheshimiwa wabunge, ningependa kuhakikishia kwamba serikali kupitia Wizara ya Michezo nayoiongoza tunapambana na rushwa kwenye michezo kwa nguvu zote, na tunashirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha tunaweka mazingira wezeshi ya michezo nchini kukua bila kuwepo na mazingira ya rushwa. Kwa hiyo ningependa kuwapa uhakika waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwamba serikali hii haitafumbia macho timu au mshirika wowote katika michezo ambaye anatumia rushwa ili kuweza kujipatia ushindi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Baada ya majibu hayo, Mheshimiwa Festo, bado una swali la nyongeza? Umeridhika? Asante sana. Tuendelee Mheshimiwa. Jumamosi itaamua tu nani anatoa rushwa na nini.
Tuko Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.